Mtazamaji wangu, hii hapa ni taarifa ambayo imekuwa gumzo sana kuna kwa mitandao ya kijamii. Ni taarifa juu ya mtoto wa darasa la 5 anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 10 kumhoji ama kumuuliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Chalamila maswali magumu, ambapo mtoto huyo alimuuliza kwa nini mtandao ulizimwa Oktoba 29, yaani siku ya uchaguzi. Na hapa nitamwacha RC Chalamila umsikilize akiongea juu ya mtoto huyo, lakini nikusihi ambaye bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzuri na nzito kama hizi. Bonyeza maneno mekundu subscribe, kisha alama ya kengele. Twende tukamsikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiongelea juu ya mtoto huyo. Hii ni channel ya kupendwa kabisa, Mseto Media.
Jana nilikuwa mahali na nitaomba radhi nimtolee mfano mtoto wa mtumishi mwenzetu. Mtoto wa mtumishi mwenzetu yuko darasa la 5, na nitaomba Profesa Mbamba na Dokta siku moja nimlete yule mtoto, yuko darasa la 5, lakini yule mtoto ana miaka 10. Kwanza na ofisi yake, halafu ana type karibu peji 10 kwa spidi ya dakika kama 15 au 20. Ana ofisi yake. Juzi akaniambia, jana yeye nilipokwenda akaniambia, mimi nimelelewa na watu ambao siwafahamu na wamenikuza watu ambao siwafahamu. Nikamuuliza unamaanisha nini? Anasema sasa mimi nilipokuwa tumboni mwa mama yangu, mimi nilikuwa namjua mama ni nani. Anasema nilipozaliwa nashukuru kwamba wamenilea, afu naanza kuona hawa ni ndugu zangu. Huyo mtoto wa darasa la 5 na anaongea Kiingereza kama mtu mzima. Lakini akanihitimishia akasema anataka kwenda kuonana na mkurugenzi wa TCRA, ila nisimueleze umri wake, kwa sababu nikimueleza umri atakataa wazo la kuonana naye. Na leo nikaamua nimpigie mbele ya katibu tawala wa mkoa. Akaendelea kunisisitiza usiwaambie umri wangu. Lakini mwishoni akaniambia wanafunzi wengi leo sijui kama wanafahamu. Anasema wazazi wengi leo wanawakataza watoto wao wasitumie simu. Anasema wanakosea, kikubwa wawaambie watoto kwenye simu wafanye kitu gani. Kwa nikamwambia ina maana wewe jamaa unataka kuwa engineer baadaye? Akasema uinjinia uko wa aina nyingi, unamaanisha uinjinia gani? Na kama nawatania hapa, natamani darasa moja la wanafunzi nije nimlete yule dogo angalau tu aweze kuzungumza nao. Anazungumza mambo, yuko mbele ya masaa, na walimu wake naamini wanapata tabu sana namna kumfundisha, kwa sababu anasema walimu wanamkalilisha. Anasema walimu wananikalilisha na mimi sitaki kukalili, nataka nijue hii maana yake nini. Sasa mimi amenipa kazi, ananiuliza kwa nini mtandao ulikuwa upatikani siku ya vurugu tarehe 29. Mamake huyo hapa, yule pale amerudi, mamake yule pale anasema kwa nini haipatikani, na sijui ile pepa yangu iko kwenye gari ameiandika. Darasa la 5. Sasa hoja yangu ya msingi ni kwamba sisi tunapokuwa wanafunzi wa vyuo vikuu, kwanza kuwa tu mwanafunzi wa chuo kikuu, elewa kitu kimoja. Unapotaka kuongea mahali lazima uwe unachagua pia maneno ya kuongea. Huwa nawaambia ni kama wenzangu hawa, ukishaanza leo Msando anasoma PhD, namna anavyoongea akiwa hana PhD, akipata PhD ni tofauti. Hata Kiingereza tu nitakuwa na kushangaa kama unataka kuongea kila kitu alafu Kiingereza haukipangilii vizuri. Watu wanasema umeona PhD nzima, unaona Kiingereza chake PhD nzima. Kwa wewe ukiwa unaongea Kiingereza unasema umeona degree nzima, umeona degree nzima Kiingereza chake. Anasema he went to Iringa tomorrow, umeona? Kwa hiyo wewe mwanafunzi wa chuo kikuu una namna pia ya kupangilia mambo yako vizuri. Sasa hoja yangu ya pili ambayo nataka kusisitiza, kila mmoja ajione kwamba anaweza.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.